Mwijaku anasema hivi, Harmonize kwa sasa amekuwa baada ya kutoa album tano, amekuwa hivyo. Kinachotakiwa sasa inatakiwa aisaidie jamii na sio jamii ya Tanzania, inatakiwa aisaidie Afrika Mashariki, kwa kuwa hapa Tanzania tayari ameshasaidia jamii. Ambayo alikuwa anazungumza kusaidiwa Mwijaku ni wale ambao kusaidia kimziki Afrika Mashariki. Lakini pia Mwijaku amedai kwamba kwa sasa ukichukua wasanii watatu ambao ni nguli, basi namba moja unamweka Harmonize, namba mbili unamweka Mfalme Alikiba na namba tatu unamweka Marioo. Hao ndio majiant kwa sasa hapa Tanzania, huku akiwa amewatoa wasanii wengine kama Rayvanny, Zuchu, Nandy pamoja na Rayvanny. Hao wote hajaweka kwenye wale majiant watatu wa hapa Tanzania. Kwa upande wake Mwijaku amedai kwamba kitu alichokifanya Harmonize ni kitu kikubwa sana, hivyo ameshakuwa mtu mkubwa na inatakiwa isaidie jamii ambayo inamzunguka ili aweze kutoka mipaka ya Tanzania aweze kwenda kimataifa zaidi, asaidie sasa nchi za Afrika Mashariki kama alivyosaidia nchi za Tanzania. Mwijaku yeye tunamfahamu ni mtu ambaye aliweza kuhudhuria kwenye tukio la uzinduzi wa albamu ya Harmonize ambayo ilikuwa inajulikana kama Konde 005, mziki wa Mama Samia, ambayo ilizinduliwa Mei 25, 2024 na kumfanya kuwa msanii namba moja kwa kuwa na albamu nyingi mpaka sasa. Ameanza mziki 2015 lakini ana albamu tano tofauti na wasanii wengine ambao walianza miaka mingi lakini bado wana albamu mbili au tatu.